Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Qala al-Imam hafidhahu Allah ta'ala: takfinu al-mayyit. Ahkamu at-takfin. Al-awwal sifatu al-kafani. Yushtaratu an yakuna satira wa yustahabbu an yakuna abyad nadhifa sawa'an kana jadida wa huwa al-afdal au ghasila. Miqdaru al-kafan. Athani miqdaru al-kafan. Alwajibu thawbun yasturu jami'a al-mayyit, walmustahabbu takfinu ar-rajul fi thalath lifafin wa takfinu al-mar'a fi khamsati athwabin. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na darasa katika kitabu cha Mukhtasar Ahkamu Janaiz, ikhtisar ya hukumu za jeneza. Mlango uliopita tulisoma baadhi ya nukta zinazofungamana na taghsilul mayyit, kumuosha maiti. Tukasoma hukumu ya kumuosha maiti, ni nani anayetawalia zoezi la kumuosha maiti, sifa ya maji ya kumuoshea maiti, sehemu anayooshewa maiti, anayofanyiwa maiti kabla ya kuoshwa, nani anayehudhuria katika kumuosha maiti, sifa ya uoshaji wa maiti. Tukasoma pia idadi ya majosho anayotakiwa kuoshwa kwayo maiti na yale anayofanyiwa maiti baada ya kuoshwa. Nukta ya mwisho ikawa ni yepi afanyiwe maiti ambaye imekuwa udhuru kuoshwa kwake. Haya ni yale ambayo tuliyasoma katika darasa iliyopita. Ama mlango ambao tunauanza mpya leo ni mlango unazungumzia takfinul mayyit, kumkafini maiti. Kumkafini maiti ni kumvika sanda. Shekhe katika mlango huu ameweka takriban nukta nne. Nukta ya kwanza akazungumzia sifatul kafan, sifa ya sanda. Sanda inatakiwa iweje? Ni kitu gani sanda? Nukta ya pili akazungumzia miqdarul kafan, kiwango cha sanda. Sanda inatakiwa iwe kiwango gani kwa maiti? Nukta ya tatu Sheikh akazungumzia sifatu takfinu rajul, namna ya kumkafini maiti mwanaume. Kisha akazungumzia sifatu takfinu almar'a, namna ya kumkafini maiti mwanamke. Ni nukta nne katika mlango huu. Lakini kabla sijaanza kusoma nukta ya kwanza ambayo ni sifatul kafan, sifa ya kafani, kwa maana ile sanda inatakiwa iwe na sifa gani, ningependa kutanguliza nukta moja kabla nukta hii, nayo ni nukta ambayo inazungumzia hukmul kafan, hukumu ya sanda ni nini?
Maiti yetu baada ya kumuosha, lile jambo la kumkafini katika sheria ya dini yetu lina hukumu gani? Hii pia ni nukta muhimu ambayo ningependa kutanguliza, shekhe hakuiweka. Alkafan hukmuhu wajib, sanda hukumu yake ya kisheria ni jambo la lazima, si khiari. Na ulama wanasema ni wajibu alkifai, ni wajibu wa kutoshelezana, kwa maana likifanywa na watu fulani, ule wajibu utaondoka kwa watu waliobakia. Sifatul kafan na hukmu kafan wajibu kifai, na dalili yake ni pale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kuhusu yule sahaba alianguka na kufa, akasema wakafinuhu fi thawbaihi, wakafinuhu fi thawbaihi, na mumkafini huyo maiti katika nguo zake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofiwa na binti yake Zainab, aliwaambia wale wanawake waliokuwa wanamuosha, akawapa izarahu, kikoi chake, kisha akawaambia ish'arniha iya, hichi kikoi kifanyeni kuwa ni shi'ar katika sanda za huyo binti yangu. Kwa hiyo hukumu ya sanda ni wajibu, si jambo ambalo ni khiyar au mustahabu. Walkafanu fi mali almayyit, hii pia nukta nyingine, nayo ni nukta muhimu sana, kwa sababu ni nukta ambayo imefungamanishwa na mazoea katika miji yetu. Alkafanu, sanda, min mali almayyit, inatoka katika mali ya maiti. Sanda, sheria ya dini yetu, inatoka katika mali ya maiti. Na ndio maana ukisoma vitabu vya mirathi, vyote vinavyozungumzia masala ya faraidh, kabla ya kuingia kuelezea masharti ya mirathi, nguzo zake, vizuizi vyake, masharti na kadhalika, jambo la kwanza ambalo huzungumzwa katika masala ya mirathi ni mu'unu tajhiz. Mu'unu at-tajhiz, gharama za kumwandaa maiti, gharama za kumwandaa maiti. Hivi vinazungumzwa kabla hata ya masala ya mirathi, kwa sababu maandalizi ya maiti yanatokana katika mali ya maiti, ikiwemo sanda yake. Na baadhi ya ulama wakiwepo wanachuoni wa Kihanabila, wao wanaonelea anna al-kafana muqaddam ala ad-daini, sanda inatangulizwa juu ya deni, yani hata kabla ya kulipa deni. Baadhi ya ulama wanaonelea kwamba sanda ina haki zaidi. Fa in lam yakun limayiti mal, maiti ikiwa hana mali, sasa maiti hana mali, fa ala man talzamuhu nafaqatu, basi sanda itatolewa kwa wale ambao wanawajibika na kulazimishwa matumizi ya yule aliyofariki. Kwa hiyo mtoto sanda yake kwa nani? Kwa mzazi. Mke sanda yake kwa mume. Mdogo sanda yake kwa yule anayemlea, ima kaka yake au mfano wake. Na katika hili kuna kisa cha sahaba Maarufu aliyepatwa na umauti, wama taraka illa namira. Huyu sahaba alipokufa hakuacha katika mali zake isipokuwa jishuka tu fulani hivi. Ikawa wakimfunika ile shuka ile aliyoiacha ile sahaba, miguu inabakia wazi. Wakimfunika kichwa, miguu inabakia wazi. Wakimfunika miguu, kichwa kinabakia wazi. Sanda ya sahaba. Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufanye nini sasa? Ndugu yetu tukimfunika kichwa miguu inabakia wazi, tukimfunika miguu kichwa kinabakia wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ghattu biha ra'sahu, mfunikeni kwa hilo jishuka lake aliloliacha, kwa hiyo shuka yake hiyo mfunikeni kichwa chake. Yani anzeni kufunika sehemu ya kichwa kushuka chini. Kisha Mtume akasema, waj'al fi rijlaihi idhkhar, na wekeni katika miguu yake idhkhar. Idhkhar ni aina ya majani yanapatikana sehemu za Madina huko. Kwa hiyo kwenye miguu yake wekeni majani, nyasi nyasi wekeni, itatosheleza kumstiri. Kwa hiyo ingekuwa sanda ni jukumu la wale watu wa karibu na marafiki wa yule aliyefariki, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam angewaambia masahaba, we toeni sanda kwa ndugu yenu, toeni sanda kwa ndugu yenu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba wamfunike kichwa. Na sahaba huyu anaitwa Mus'ab bin Umairi. Huyu sahaba ambaye alifunikwa kichwa na miguu ikabakia wazi ni Mus'ab bin Umair. Kwa hiyo sanda itatolewa katika mali ya maiti, ikiwa hana basi ni kwa wale ambao wanalazimika matumizi yake kwao. Ikiwa hakuna, wale ambao pia wanalazimika matumizi yake kwao hawana uwezo, basi fi baiti mali almuslimin, sanda itatolewa katika baiti mali almuslimin. Waislamu wanakuwa na baitul mal. Kwa hiyo ile baitul mal ndio itakayotoa sanda. Ikiwa baitul mal hakuna, kama katika miji yetu na mazingira tuliokuwa nayo hatuna baitul mal, wenye uwajibu wa kuitoa sanda ile inakuwa ni umumul muslimin, baki ya Waislamu. Kwa sababu baki ya Waislamu ndo ndugu jamaa wataingia katika zoezi la fanyaji la kutoa sanda. Na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen alipokuwa anasherehesha kitabu akakipa jina la Sharh Mumti, ameelezea masala haya, akasema ni kwa nini Baitul Mal al-Muslimin imetangulizwa kuliko Waislamu kwa ujumla? Kwa sababu Baitul Mal al-Muslimina la minnata fihi, hakuna masimulizi, hakuna masimulizi. Mwonaje nyinyi, tumekaa tunasema yule ndugu yetu bana, watu tuwe serious na maisha bana, tuweni serious na maisha. Sanda pia tumetoa sisi, sanda tumetoa sisi. Hawa sasa ni Waislamu kwa ujumla, jamaa na marafiki. Lakini kama kuna Baitul Mal, si jukumu lao wao kusimamia hilo. Kwa kunakuwa hakuna nini? Hakuna masimango na masimulizi, hakuna masimango na masimulizi. Na yote haya sheria imeyafanya ili kuhifadhi ile heshima ya Muislamu. Naam. Nukta ya kwanza, sifatul kafan, sifa ya sanda. Sifatu al-kafan, sifa ya sanda. Sheikh anasema yushtaratu An yakuna satira, ni sharti sanda iwe yenye kustiri. Ni sharti sanda iwe ni nguo yenye kustiri. Lakini kabla sijaendelea, kuna kitu nataka nikiseme, nikawa nimeghafilika, nimekumbuka. Kutokana na utangulizi tuliotoa kwamba sanda hukumu yake ni wajibu na inatakiwa sanda itoke katika mali ya nani? Ya maiti. Kwa hiyo ile tabia ya kusikia msiba wa ndugu yako alafu asema sanda kwangu, acha kwanza, tunakwenda kwake, jamani, ndugu yetu alikuwa anaweka pesa wapi? Aleteni. Au mmoja kutokana na mazingira anakopesha, lakini baadaye anasema ile pesa yangu iliyotoa sanda na iombeni, toeni kwenye pesa za maiti, nipeni nini pesa yangu iliyotoa ya sanda, kwa sababu maiti sanda inatakana iwe yake mwenyewe. Au wale ambao wanafanyaje, inawalazimu matumizi yake. Kwa hiyo kabla hata ya kwenda kwa watoto, kafariki baba, kwamba kwenye mali ya baba ndio itoke sanda. Amefariki kijana, kabla ya kuangalia kaka zake, yeye mwenyewe ana nini? Ameacha simu tu, hii simu tukiuza shilingi ngapi? 50,000, na sanda 50,000. Auzeni simu, nunueni sanda. Kwa hiyo hapa pia tunapata faida katika, ukiona familia yako haieleweki katika mambo ya kuhusia, sanda itoke kwenye mali yangu. Au katika mambo ya kufanya ni kununua sanda na kuweka ndani, kwa sababu kifo kinakuja ghafla, sio? Pita pale one way, nunua sanda yako, weka ndani. Mwambie mke wako, bana, sanda yangu ile. Na Abu Bakar pia alifanya hivi. Abu Bakar alikuwa na sanda yake nyumbani kwake ameweka ndani, na baadhi ya waima waliotangulia, mpaka mtoto wake Aisha akamuuliza, baba, mbona hii sanda yako imechakaa, so mpya? Akazungumza kauli yake mashuhuri akasema, innal hayya ahaqqu bijadidin, aliyekuwa hai ndiye ana haki zaidi ya kuvaa kipya. Kwa hiyo mimi hiyo nitavaa hiyo hiyo. Kwa nunua, weka ndani, hili lafaa. Haifai tu kujiwekea sehemu ya kuzika kwamba mimi nitazikwa hapa, hili ndio lifai, wala halijathibiti. Au kujichimbia kaburi, hili halipo wala haliingii kwenye akili. Kwa sababu gani? Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, haijui nafsi itafia wapi, haijui nafsi itafia wapi. Na halikufanywa hili kwa wema waliotangulia. Ama sanda limefanywa na wengi katika masahaba na wema waliotangulia. Naam, sifatul kafan, sifa ya sanda, yushtaratu an yakuna satira, ni sharti ya sanda iwe yenye kustiri mwili mzima. Hiyo sharti la kwanza. Wayustahabu, na inapendeza, an yakuna abyadh, iwe nyeupe. Katika miji yetu hili limekuwa kama vile ni sharti. Katika miji yetu hili limekuwa kama vile ni sharti, sanda nyeupe, sanda nyeupe. La, hili jambo ni mustahabu, linapendeza, inasuniwa, kwa kuwa pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ilbasu min thiyabikum albayadh, vaeni yatokanayo na nguo zenu nyeupe, wakafinu mautakum, na mwakafini maiti wenu kwa nguo nyeupe. Kwa hili jambo linapendeza, kwa usije ukafika sehemu ndugu yetu amepatwa na umauti, sehemu tunatarajia kununua sanda imefungwa, maduka ya vitambaa yapo wazi, hakuna kitambaa cheupe, kuna vitambaa vya bluu, na rangi nyingine, kijani na kadhalika, tukashindwa kumvika sanda ndugu yetu kwa sababu tu tutamvika sanda kwa kitambaa cha bluu au kwa kitambaa cha kijani. Hapana, si sharti la sanda kuwa nyeupe, iwe ya mwanamke iwe ya mwanaume. Wayustahabu an yakuna abyad, na inapendeza sanda iwe nyeupe, nadhifa, iwe safi, isiwe chafu, kwa sababu mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala amemkirimu na amempa heshima, hayyan wa mayita, akiwa hai na akiwa amekufa. Kwa sanda inatakiwa iwe safi. Sawaan kana jadida, sawa sawa iwe nyeupe iwe mpya. Sasa hapa kuna khiyari, sawaan kana jadida, sawa sawa iwe sanda iwe nyeupe, wa huwa afdal, nayo ni bora. Afwan, sawaan kana jadidan, sawa sawa iwe sanda iwe mpya, kile kitambaa kiwe kipya, wa huwa al-afdal, kikiwa kipya ni bora. Au ghasila, au iliyowahi kufuliwa, yani kuvaliwa na kufuliwa. Ghasila yani iliyotumika. Kwa mtoto amefariki, kwenda kutafuta sanda nyeupe huko mjini imekuwa ni mbali, lakini kuna kanga za mama yake pale, vipande vitatu. Nachukua vile kanga tunamkafini maiti wetu kuna kuzika. Yani hakuna kitambaa isipokuwa kuna kanga tatu ziko pale, vipande vitatu vya kanga. Tunachukua vile vipande vitatu tunaweka, tunamstiri ndugu yetu. Sio sharti viwe nini, viwe vipya. Wa huwa al-afdal au ghasila, au iwe imetumika kwa maana kufuliwa. Nukta ya pili, miqdaru al-kafan. Miqdaru al-kafan, kiwango cha sanda. Sanda na takiwa kuwa kiwango gani? Kwa hiyo nukta ya kwanza, sanda ni nguo ambayo inastiri mwili mzima na inapendeza iwe nyeupe, inapendeza iwe safi, na ni bora, iwe mpya. Lakini hakuna tatizo ikawa ghasilan, iliyowahi kufuliwa. Naam. Nukta ya pili ni ndefu, tutaianza kesho insha Allah. Tukomekee hapa. Kesho tukiwa hai na salama. Naam, kama kuna ziada katika darasa. Naam bwana.
Sheikh, hapo tumesoma kwamba nafsi haijui itafia katika hali gani, lakini pia ni jambo lenye kufaa mtu kuandaa sanda yake. Lakini pia tunajua kwenye dini naklul mayit ni jambo lisilofaa. Kama mimi ni mwenye kusafiri, vipi nikiwa natembea na sanda yangu, itakuwa nimezua ama ni sawa?
Na sanda yako. Kwanza katika mambo ambayo yanapendeza, kabla sijakujibu swali lako, inapendeza pia kuwahusia familia, ikiwa nitapatwa na umauti sehemu ambayo kunitoa hapo kunileta nyumbani kutacheleweshwa mimi kuzikwa, basi nizikwe nitakapofia. Ikawa ni kauli yako hiyo. Lakini tusije tukafanya jambo kwa zito, mtu amefia Bahi, alikuwa anakuja toka safari, mauti yamemkutia Bahi. Ah, bwana azikwe Bahi, wakati Bahi hapa akiletwa hapa hachelewi kuzikwa. Yani kafia Bahi, lakini akiletwa hapa hachelewi kuzikwa. Kafia Kibaigwa, Akiletwa hapa hachelewi kuzikwa. Lakini wapi huko Dar es Salaam, Songea, mpaka tuanze process ya kuleta na nini, kwa muda mrefu watu watachelewa kuzika. Hilo la kwanza. Sasa je, na inatakiwa mimi nizikwe nikafiniwe na sanda yangu? Je, nikiamua kwenye begi langu ikawa pia inawekwa ile sanda, begi langu la safari inawekwa sanda yangu ndani, je, nitakuwa nimezua? Mimi sidhani kama nitakuwa nimezua. Sidhani kama nitakuwa nimezua, kwa sababu maandalizi ya kuwa na sanda nyumbani ni maandalizi ambayo tumeyaona kwa masahaba pia vile vile. Mfano tumetoa Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, alikuwa na sanda yake. Usidhani kama tuko mzuri. Allahu a'lam. Naam.
Sasa kuhusu hii sanda, mimi sifahamu, huwa nasikia sanda na kuiona. Sanda ni vazi ambalo limetengenezwa special sanda au sanda inabadilika baada ya matumizi?
Swali zuri. Alakha anasema yeye haijui sanda, huwa anaiona kwa mbali kwenye misiba ikiwa inashonwa ile pale, au akiwa kavikwa nayo maiti anaingizwa kaburini. Lakini hii sanda ni nguo, ni material maalumu yameandaliwa kwamba kuna kiwanda hasa chenyewe ndio kinatengeneza sanda, sio? Au ni nguo ambayo akivishwa maiti inabadilika jina, inakuwa sanda. Ukiichukua ukaweka chumbani ukatanikia kitanda, inakuwa shuka ya kitanda, shuka kwenye godoro. Ukiamua kujifunika inakuwa shuka yako ya kujifunika. Ikiwa ni kipande kidogo ukaamua pia mwanamke akaamua kuifanya kama mtandio, inakuwa mtandio pia. Je, ni nguo yenye kubadilika jina? Sahihi ni kwamba sanda ni nguo yenye kubadilika jina, yaani si kitambaa maalum kwamba hichi ndio sanda, isipokuwa katika mazingira yetu sanda watu wameifanya kuwa nguo maalumu. Sawa, kuna uwezekano mtu akawa na vitambaa vya tetron kwa mfano, kwa sababu sanda sio tetron. Sanda ambayo sisi tumezoea sio tetron, lakini mtu akawa na tetron yake lakini nyeupe. Je, inafaa kuwa sanda? Bila shaka inafaa kuwa sanda. Sawa, inafaa kuwa sanda. Je, ni sahihi watu sasa kubadilisha mfumo uliokuwepo na kuchukua kitambaa chochote kikawa sanda? Tusema hapana, msifanye hivyo, kwa sababu mpaka sasa hivi watu hawapati taklifu kukipata kile kitambaa ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya sanda. Kwa tuendelee kukitumia hicho hicho, isipokuwa tufahamu ya kwamba kinaweza kuwa kitambaa kingine. Sawa eh? Wallahu a'lam. Allah ni zaidi. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik.